Chakula kinachotolewa na akina mama wa AIC kwa mwaka tunaweza tukawa tunatumia takriban milioni 4.5. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muweze kuwa pamoja nasi, lakini pia tuna changamoto. Changamoto kubwa ambayo ilitufanya tusifikie malengo ambayo tumejiwekea ilikuwa ni hili janga la corona, kwa sababu mambo mengi tuliyoyapanga yalikuwa ni ya kukutana pamoja na kushiriki pamoja. Kwa hiyo mwanzo wa mwaka wakati corona imepamba moto, tulishindwa kufanya baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tumejipangia. Shughuli nyingi pia kama mnavyojua zina hitaji michango ya hiari ya wanachama. Kwa hiyo tumeona kuliko kuwaminya wanachama watoi kutoka kwenye mifuko, tujaribu kuangalia tutafanya nini ili kujenga uwezo wa kina mama kwa ajili ya kufanya shughuli za pamoja.
Karibu Riverside, karibu Riverside.
Tunaamini kwa ushirikiano zaidi kwa wanawake wa mtaa, tunaomba tuendelee kushirikiana na Mungu aendelee kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Riverside kwa ufupi.
Bwana ni mwema wakati wote. Niliyesimama mbele yenu ni mkuu wa wana wa kike Riverside, kwa jina naitwa Sara Mafulu. Hii ni taarifa ya wana wa kike kanisa la Riverside mwaka 2021. Kanisa la Riverside lina wana wa kike ambao ni wanachama hai 62, na kati ya hao walioshiriki kwenye matukio ya program ni wanachama 43. Na michango ya kila mwezi ya mwanachama anachangia mfuko 5,000. Mambo yaliyofanyika kwa mwaka 2021. Tulitembelea wagonjwa na kuwapatia mahitaji, tulitembelea wazazi na kuwapatia mahitaji, tulitembelea waliofiwa na kuwafariji. Kwa mahitaji hayo yote juu tulitumia shilingi 1,500,000 ili, na pia tumekusanya nguo, nafaka kwa ajili ya wahitaji na watoto yatima ambao tuna mpango wa kuwapelekea mwishoni mwa mwezi huu wa 9. Malengo ni kuwatembelea wasiojiweza na kutiana moyo sisi kwa sisi, kutembelea kituo cha watoto yatima. Mwisho, tunahimiza wana wa kike wajiunge na chama hiki ili watoto wetu wa kike wanaokuwa wawe na moyo wa kujiunga na chama hiki. Tunashukuru.
Karibu Lemara.
Bwana Yesu asifiwe. Taarifa kutoka Lemara. Taarifa ya kazi iliyofanyika katika idara kwa jamii ya kanisa, ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Walichokifanya kama idara na mtu mmoja mmoja. Vijizuu, vitabu vilivyotolewa, pambano kuu.
Ile mic ipo.
Vitabu vya Sabato ya Kweli vilitolewa 10, vitabu vya Pendo Lisilo Kifani 10, vijizuu vilivyotolewa ni 20, aina ya wokovu ni bure. Tuligawanya lesoni mpya 6 kwa watu wazima, lesoni mpya 2 kwa watoto. Tulitembelea kaya 45, kati ya hizo 30 yalifanyika maombi na masomo 21. Kujenga umoja, kujenga mahusiano na jamii yote ya kike, kujenga ushirika na wengine, kufahamiana pia. Mwisho, chakula na thamani ya pesa ni 250,000. Nguo zilizotolewa kwa wahitaji ni kama pisi 100, pisi 18. Mungu awabariki. Amina.
Fredi, naomba ututoe. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Tuliona tukumbushane kuhusu idara ya wana wa kike. Nina ombi moja kwa baba. Tafadhali umuhimize mama binti aweze kuja kuungana pamoja nasi. Mnatuona tulivyopendeza kwa sare zetu. Inakuwaje wewe kama mke wako ama watoto wako wako hapa? Ninawaomba sana na tunawakaribisha waje wajifunze. Elimu kanisa imetoa bure.
Kwa hiyo elimu ambayo ungelipia kwa gharama kubwa, mafunzo haya tunapata kwa gharama ndogo Singida na hata makanisani kwetu. Asanteni viongozi wetu, Mama Kasika, Dada Ruth Simba, Mama Mafuru pamoja na Elizabeth kutoka Lemara. Naomba tutoe kwa wimbo twende. Asanteni sana. Wamama hao jamani, tuage. Njiro, Riverside, AIC, Lemara. Wanawake mtaa wa Njiro jamani.
Tontanga Yesu, byonna bitadde wansi nzuuno neetonda.
Asante sana Mama Bina kwa ushirikiano wako, ametusaidia sana. Asante dada yangu. Na mimi naitwa Angelina Okeyo Ayugi, ni mshiriki wa Njiro.
Tontanga Yesu, byonna bitadde wansi nzuuno neetonda. Omulabe andinze kundya, kantambule nawe Yesu, kumira mu biwaawaatiro byo. Omubi mutidde, amagye mangi nnyo wonna, ebikemo bininze wonna, nze wendaga nsaba obintaase, okulwana kukokwe, ebintiisa byangange, mwe bw'obirumba
Bwana Yesu asifiwe.
biva mu makubo gange.
Twashukuru sana my friend